Karibu tena kwenye meza ya Vickdimpoles, subscribe. Na sasa hivi taarifa ambazo zinaenea mitandaoni ni taarifa za mwanasiasa kwa jina la Gladys Chania kutokea kaunti ya Kiambu. Inasemekana kwamba Gladys Chania huenda amehusika katika mauaji ya mume wake kwa jina la George ambaye ni injinia. Taarifa hizi zimekuwa zikienea mitandaoni masaa 2 ambayo yamepita, na kwa sasa hivi tunavyozungumza makachero wa DCI wamekwisha kuanzisha uchunguzi ili kubaini kama Gladys Chania amehusika kivyovyote vile katika mauaji ya mume wake kwa jina la George. Mwili wa George uliweza kupatikana katika msitu wa Kieni ukiwa umekuwa wrapped kwenye polythene bag, na huku visu ambavyo vilitumika katika mauaji yake vikipatikana nyumbani kwao katika kaunti ya Kiambu. Kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba makachero wamekwisha anzisha uchunguzi, na bila shaka sisi kama Vickdimpoles tunafuatilia taarifa hizi ili kuhakikisha kwamba tunakupa kila updates ambazo zinajiri. Subscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi.